Ubora wa timu yetu na maandalizi tuliyofanya tangu mechi ya kwanza, na niliwaambia watu kama hiyo risiti wanayo, niliwaambia watu waitoe.
Waitoe.
Wengi walimlaumu sana Jean Charles Ahoua pale Zanzibar, lakini nikawaambia goli hili hili la Jean Charles Ahoua ndilo ambalo litatupeleka fainali, na kweli yena yena nyama yuko fainali kwa goli la Jean Charles Ahoua. Tuna nini sisi zaidi ya kuringa mjini hapa?
Nimewavalisha Pampers wazuru.
Tumewafanya vibaya.
Eh?
Yes, ingekuwa ni fedheha kubwa sana sisi Simba kutolewa na timu ya aina hii. Ni timu ambayo tunaimudu, ni timu ambayo tumeizidi kila kitu. Ni hatudaiwi.
Kiufupi ni kwamba hatudaiwi. Tulikuwa tunadaiwa nusu fainali na viongozi wa Simba. Hii ni change. Hii ni change tunarudishia.
Ni change.
Vasco da Gama.
Sasa tumeingia fainali.
Naam. Tumelikuwa nilikuambia siku ile sio kuingia fainali. Hili tunalichukua.
Tuwachukue.
Ndio.
Mimi hapa nilipo naiwaza Super Cup na Mamelodi Qatar.
Ndio.
Eh?
Mimi niko mbali sana.
Umemwacha.
Kweli, kweli. Mimi nilikuwa sijafikiria.
Umemwacha.
Nilikuwa sijafika. Mimi nilikuwa nafikiria kufanya hivi.
Unachelewa.
Nilikuwa nafikiria kwenye nyula kwa hapa.
Super Cup nacheza baba.
Maserata kwenye Serata napigiwa sana na mama yangu, itakuwa na
Katari.
Berkane yule
msalamu
Ndio.
tunajua namna ya kuishi naye ukweni.
mama na
Ndio. Basi limeisha hilo. Limeisha hilo.
Lete maswali waandishi.
Ahmed, hebu tuambie namna ambavyo mmewapelekea pumzi ya moto, kwa sababu kuna watu walikuwa waliposti picha ya fainali wanalipita kombe kama na maiti hivi, afu wamevaa medali, wengine wamezishikilia mkononi kama wallet, wakisema hii ndio haiwezekani kutokea. Anacheka.
We Mangungu we. Mtu chuma yule.
Ila gari yake ndio kuwaka shughuli.
Mtu chuma yule.
Waliwaambia hii ndio haiwezekani, walikuwa wanaposti na picha.
Sisi tulikuwa tunajua hii siku itafika. Na unajua kuna tofauti kati ya mafanikio na maendeleo. Wengine wanapata mafanikio. Mafanikio ni kama kupata hela ya kubeti. Unaweza kupata milioni 10 ya kubeti. Hayo ni mafanikio, sio maendeleo.
Hauna plani zao.
Na mtu wa namna hiyo hawezi kuendelea kwa sababu kuya maintain hayo mafanikio hajui, sababu imetokea tu kama zari la mentali
Kama chafya.
la Professor J na Vicky kwenye zari la mentali, naikumbuka hiyo.
Ndio, ndio.
Sasa basi
Naamka asubuhi niko churi tena mapema, natoa mkeka sakafuni.
sasa hilo ndio zari la mentali. Na unaweza kufika finali kwa zari ya mentali. Lakini kwa Simba tumefika, na ndio maana ni ngumu kurudia. Lakini kwa Simba tumefika finali kwa sababu ya maendeleo.
Ah.
Timu yetu ilikuwa inapiga hatua moja kila siku kwenda mbele. Kwa hiyo tukawaambia wana Simba, nyewe wala msiwe na wasiwasi, tutaishia hapa hapa robo finali. Wewe mimi naongea una chat, wewe unarekodi vipi?
Rafiki yako Jadu huyo
Weka simu pembeni unisikilize naongea. Utanipiga picha ya pembeni hapa. Mimi niko finali bana. Mbona uniheshimu jadi?
atakutoa kama unalia wakati unafurahia.
Amekosea eh? Concentrate na mimi niko finali baba. Umeona bana? Kwa hiyo sisi haya ni maendeleo. Robo finali, robo robo, lakini tulijua iko siku moja tutatusua mpaka finali. Na sisi Simba sasa hatuiwazi finali tu.
Mnawaza nini?
Tunawaza Super Cup na Mamelodi Sundowns.
Katari hiyo? Uarabuni?